Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, mwanzilishi wa kanisa la New Life International Church Center hapa nchini, mnamo Jumatatu aliweza kujiwasilisha kwenye afisi za tume ya DCI kwa mara ya tatu mfululizo tangia alipoweza kuachiliwa kutoka mahakamani upande wa Shanzu mnamo Mei tarehe 4 ili kuja kuandikisha taarifa. Hata hivyo, pasta huyo mashuhuri hapa nchini, cha kushangaza, kwa mara ya tatu mfululizo hakuweza kuhojiwa wala kuweza kuandika taarifa na maafisa wa DCI kuhusiana na tuhuma kwamba yupo na ukaribu naye pasta mwenye utata hapa nchini Bwana Paul Mackenzie, ambaye zaidi ya miili 240 imeweza kufukuliwa kutoka shambani mwake ikidaiwa kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa mauaji hayo. Pastor Ezekiel Odero alikuwa ameandamana na mawakili wake kama vile Danstan Omari, Cliff Ombeta pamoja naye Sam Nyaberi. Na hata hivyo, pasta hakuweza kuchukua dakika 5 ndani ya afisi za tume ya DCI, kwani mawakili wake waliweza kufichua kwamba tume ya DCI iliweza kususia kuweza kumhoji. Mawakili hao walieleza kwamba wiki iliyopita walikuwa wamefika hapo pia kwenye afisi za tume ya DCI, ila wakaweza kurudishwa nyumbani kwa madai kwamba maafisa wa DCI hawakukuwa wameandaa mkutano wa dharura naye regional coordinator ambaye ni Rodo Nyancha, ambaye angepaswa kuwapea maswali ya kuweza kumhoji pasta. Mnamo Jumatatu hii ya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023, kesi ambayo Pastor Ezekiel alikuwa ameshtaki serikali ya Ruto kwa kutaka kufunga kanisa lake kwa mara ya pili pamoja na kuweza kufungwa kwa runinga yake ya Televangelism TV. Kesi hiyo iliweza kusongeshwa mbele hadi tarehe 13 Julai itakaposikilizwa naye jaji wa Mombasa High Court Bwana Olga Sewe. Mnamo tarehe 15 Mei, mahakama ya Mombasa iliweza kutupilia mbali kesi zake Pastor Ezekiel ambazo alikuwa ameomba mahakama hiyo kuweza kufungua akaunti zake za benki, akaunti ambazo zilikuja kufunguliwa baadaye pamoja na kuweza kufunguliwa kwa runinga yake ya Televangelism TV kwa madai kwamba ushahidi haukukuwa umewasilishwa wa kutosha kuweza kuendelea kuzuia televisheni hiyo isije ikafunguliwa.